Tetesi za soka barani Ulaya, ukizingatia ni dirisha dogo la usajili tayari limekwisha funguliwa Januari hii 2021. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, wanasoka tofauti tofauti wanatajwa bwana, huenda wakaondoka kwenye vilabu vyao katika majira haya ya dirisha dogo la usajili mwezi Januari. Mimi naitwa Idmola, nikukaribishe rasmi kuweza kufahamu nani anawaniwa na nani na nani anatakiwa na nani na ni kiasi gani cha pesa ambacho kimepangwa. Asante za nguvu ziende kwao DSTV. Unaona hapa kumeandikwa transfer window, inadhihirisha moja kwa moja kwamba dirisha la usajili liko wazi kabisa, na mpaka mwezi huu ukiisha, basi ndio dirisha dogo litakuwa limefungwa. Kwa hiyo washikaji wachangamkie fursa kuhakikisha kwamba wanaongeza nguvu kwenye vilabu vyao kwa ajili ya kujiandaa vizuri na kumaliza ligi kwenye msimamo mzuri. Sasa tuanze na Moussa Dembele, mshambuliaji wa klabu ya Olympique Lyon kutokea nchini Ufaransa, na ni mshikaji ambaye alikuwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Manchester United kwenye dirisha kubwa kwenye majira ya kiangazi mwaka jana, lakini baadaye stories zilikuja zikafifia kabisa, tukaona usajili wa Edinson Cavani. Lakini sasa hivi anahusishwa kujiunga na vijana wa Diego Simeone, Atletico de Madrid, vijana ambao wanamiliki dimba la Wanda Metropolitano. Na Simeone ameulizwa bwana kuhusiana na nyota huyu, kwa sababu ni mshikaji ambaye pia ameonekana kukataa ofa ya klabu ya West Ham United, na haikuwa poa sana yeye kujiunga na klabu ya West Ham, na ndio maana kama vile ameipiga chenga chenga hivi. Lakini kwa Atletico de Madrid, Diego Simeone amefunguka na kusema kwamba haijathibitishwa bado kwamba Moussa Dembele ni mchezaji wa klabu ya Atletico de Madrid au amesajiliwa, lakini inaenda kukamilika sio muda bwana, yani sio muda mrefu, huenda mkasikia story hizi kwamba tayari Moussa Dembele ametua pale kwenye klabu ya Atletico de Madrid. Je, atauweza moto wa Luis Suarez kweli au ana plani gani Diego Simeone? Naiona 4-4-2 hapa, Moussa Dembele akidabo na Luis Suarez. Haya, sijajua falsafa ya mwalimu Diego Simeone ikoje, lakini ametanabaisha kwamba haijathibitishwa kwamba Moussa Dembele tayari ametua, lakini inaonekana iko very advanced, yani muda sio muda huenda ukasikia kwamba tayari ametua Atletico de Madrid, na dau lake linakadiriwa kwamba ni euro milioni 33 kumhamisha kutokea Lyon nchini Ufaransa kutua hapo nchini Hispania katika jiji la Madrid ambapo inapatikana makao makuu ya klabu hiyo ya Atletico de Madrid. Lakini pia story nyingine ni kumuhusu raia wa Kifaransa ambaye alishazungumza mengi sana kuhusiana na mwenendo mzima wa maisha yake pale klabu ya Manchester United. Namzungumzia Paul Labile Pogba, naye pia kwenye dirisha hili dogo la usajili huenda bana akaondoka, kwa mujibu wa ripoti ambazo zinaripotiwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na anatajwa kujiunga na klabu ya PSG kwa sasa hivi, na inasemekana kwamba PSG itawakosti takribani au paundi milioni 75 kumtoa Pogba United kwenye majira haya ya dirisha dogo la usajili kumpeleka PSG chini ya mwalimu Mauricio Pochettino, kwamba anaonekana anavutiwa na uchezaji wa Paul Labile Pogba, na ni siku chache tu tangu ametangazwa kuwa kocha wa klabu ya PSG, na PSG inatajwa kwamba wanataka kuwania saini ya Paul Labile Pogba. Lakini sasa kitu ambacho kimeleta mkanganyiko hapa ni kwamba Mino Raiola, wakala wa Paul Pogba, alishawahi kuzungumza kwamba Paul Pogba hawezi kusajiliwa kwenye dirisha dogo la mwezi Januari. Pogba ni mchezaji mkubwa, lakini pia hata Mino Raiola ni wakala ambaye hafanyi deals ndogo ndogo. Nilishawahi kukwambia kuhusiana na hii. Pogba ni mchezaji mkubwa. Sasa kumsajili kwenye dirisha dogo kama vile umemshusha thamani hivi kwa namna moja ama nyingine. Hata wakala wake Raiola ametanabaisha kwamba Pogba ataondoka, lakini ni majira ya kiangazi kwenye ule usajili mkubwa. Vipi kuhusiana na hii ofa ya PSG? Ataikubali na kumkataa wakala wake? Kwa sababu mazungumzo anayafanya wakala, kama ukijua sio mchezaji. Mchezaji anafuata tu kama yuko willing kuondoka basi sawa, ila mazungumzo mengi huwa anayafanya wakala kwenye hiyo klabu husika ambayo mchezaji atakwenda kuichezea kama yeye mwenyewe akiridhia. Sasa je, Pogba ataikubali hii ofa? Tuendelee kusikilizia tuone nini ambacho kinaweza kutokea, lakini dau linatajwa kwamba ni paundi milioni 75. Lakini pia story nyingine kumuhusu Dele Alli, mshambuliaji wa klabu ya Tottenham Hotspur, vijana wa Jose Mourinho, naye pia anatajwa kuondoka bwana mwezi Januari, lakini vilabu ambavyo vimetajwa Ni klabu ya PSG na klabu ya Everton. Je, ni wapi Dele Alli atakwenda kumwaga wino kwenye majira haya ya dirisha dogo la usajili? Lakini pia Sergio Ramos naye pia anatajwa kujiunga na PSG au Manchester City. Wapi atakwenda kumwaga wino kwa ajili ya mkataba wake, kwa sababu mpaka sasa hivi hajaongeza mkataba kuitumikia klabu ya Real Madrid. Inaonekana kama vile anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine. Nini comment yako juu ya hili? PSG, wachezaji wote hawa niliowataja, kasoro tu Moussa Dembele, wote hawa wananukia nukia PSG. Je, Mauricio Pochettino ana plani gani? Lakini pia unamshauri Ramos kweli aende PSG? Vipi kuhusiana na hatima ya Paul Pogba, asalie United au anaweza tu Real Madrid au arudi Juve kwa Cristiano Ronaldo? Mimi naitwa Idmula, hii ni SamMisago Sports. Asante za nguvu ziende kwa DStv. We out you.